Kitu cha kuwaonya wasanii wetu kwenye hii mikataba, kwa sababu hapa mara nyingi uungwana umekuwa ukitumika sana. Yaani kwamba mwishoni sasa inabidi tukae, huyu ana kipaji, kwa mustakabali wa kipaji chake Tumsaidie, tuweke mkataba pembeni, tujadili uhalisia, tuangalie tunamsaidiaje.
Tumsaidie.
Sasa hivyo vitu vinafanyika sasa hivi, lakini watakuja wawekezaji kwenye huo muziki hawatakubali hiyo kufikishana kwenye tumsaidie, hawatakubali, lakini hawatakubali, lakini pia itawatisha baadhi ya wawekezaji.
Hawatakubali.
Unajua baadhi ya wawekezaji wanaamini tukiingia mkataba tunaenda mpaka mwisho, tunafata mkataba.
Utafata. Yeah.
Sasa wakishaona industry yenyewe, hata ukiingia mkataba haui serious, na baadaye mtu anakuja kutafuta public sympathy kwamba anaonewa, vinaingilia mamlaka kwamba kijana wetu huyu asaidiwe, ahurumiwe.
Yeah.
Mwishoni sasa wawekezaji ambao wako serious wataona hii sio sehemu ya kuinvest kwenye muziki.
Unachokizungumza hicho ni ukweli kabisa, na hiyo elimu tunaitoa kila siku, lakini narudia pale pale Chazi, kumshauri mtu mwenye njaa, yani anakuona umeshiba sana, kwa sababu najua yeye tatizo kubwa linalokuja ni kwamba yeye anaambiwa bana, una saini hapa unapewa labda bilioni 2. Anakugeukia bwana Chazi, wewe unaanza kumwambia unajua mkataba elelelele, yeye
Na terminology za kwenye mikataba ni
Anaona
anawaza ile bilioni 2, yani huu mkataba hata
ngumu.
Yeah.
waseme naenda kumkata naenda kumkata bega nani, yani nitamkata hilo bega, yani hataki kusikia, yeye anaangalia ile hela.
Na unajua kwenye mpira, yes.
Sasa hilo ni hatari.
Kwenye mpira kuna mameneja wanatorokwa na mchezaji ili akamwage wino. Yaani meneja anamshauri lakini haelewi, anamtoroka meneja anaenda kusaini. Ndio kinachotokea.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.